Bwana Yesu asifiwe. Habari ya uzima mpendwa, natumaini unaendelea vizuri. Leo nina ujumbe wa kwako ambao utakusaidia. Yamkini kuna changamoto ambazo unazipitia dakika hii. Mimi sijui ukubwa wa changamoto zako, sijui ukubwa wa matatizo yako. Yamkini ni matatizo yako unayaona ni makubwa sana, lakini mimi ninachojua ni ukubwa tu wa Mungu aliye hai. Ninautambua ukubwa wa Mungu aliye hai kwamba ni ukuu ambao umepita ukubwa wa aina zote. Yamkini tatizo lako unaliona kubwa, lakini mimi nataka nikwambie kwamba changamoto yako sio kubwa, bali Mungu aliye hai ni mkubwa. Ukimtazama yeye atakushindia, na hakuna aliyemtegemea Mungu akawa ameachwa. Yamkini unadhani Mungu amekuacha, mimi nataka nikwambie hajakuacha. Lakini hizo changamoto unazozipitia ni kwamba ujifunze, kwamba upate mafunzo ambapo ukishatoka katika hizo changamoto nawe useme hakika ni Mungu aliyeniokoa. Nimeshuhudia wengi wakitoka katika shida, na hata mimi mwenyewe nimemshuhudia Mungu akinitoa katika shida, na naamini Mungu atakutoa katika shida zako, kwa sababu hakuna kinachoweza kututenga na upendo wa Mungu. Mungu wetu anatupenda kwa namna ya ajabu sana. Yamkini umesubiri kwa miaka mingi, tambua wakati wako upo karibu, wakati wako unakaribia kufika. Ibrahim alisubiri kwa miaka mingi, lakini mwisho wa siku akapata kilicho bora zaidi. Mungu akamwambia kipo kilicho bora, nawe utakuja kumzaa Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Isaka katika maisha yako anakuja. Yamkini umejaribu kutafuta njia za mikato, hizo njia za mikato haziwezi zikakusaidia. Mungu pekee ndiye atakayekusaidia. Mtazame yeye, kwa sababu jibu lako linakuja, jibu lako lipo na linakuja kitambo kidogo tu, usikate tamaa. Ukisoma katika Warumi 8 kuanzia ule mstari wa 37 hadi 39, Biblia inasema kwamba hakuna kinachoweza kututenga na upendo wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki, kwa sababu hakuna kinachoweza kukutenga na upendo wake. Matatizo hayawezi yakakutenga, ndugu hawezi wakakutenga. Mungu ataendelea kukupenda na lazima litimie alilolipanga katika maisha yako. Naitwa Mtumishi Boniface. Kwa ushauri na maombi 0719 120449. Mungu wa mbinguni akubariki, akutie nguvu katika jina la Yesu. Amen.